Wewe ni CS ya agriculture, wewe ndio sijui wewe ndio wa health, inatuchanganya. Ikifika 2027 mimi naumia, wewe pia unaumia. Ikifika maandamano, wao waendi, ni sisi tunaenda. Kuna maandamano Karen, tunatumika. Masaa ya maandamano waendi, ni sisi tunaenda. Wewe unapewa 500 na rungu, angalia maisha yako. Mimi nichukue 500 na rungu, wacha nikufe njaa. Utapigwa na jinsi kama utapigwa na jenzi. Mkipote mtu town analinda jiji, piga amelipwa 500, unatumika aje? Hii vita sio yetu, ni hao wakubwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanakutumia. Mbona waendi maandamano? Usiona maandamano ya wabunge hautawahi ona. Usiona maandamano ya magavana wako kwa barabara, Ruto must go, Ruto hautawahi ona. Ni nyinyi mnatumika, wewe endi. Hata hii kifu ya Ojwang sio kitu ya maana sana, imetoka tu yani mtu anataka aoneka, Ruto aone ndiye kuna ubabi kushinda mwingine. Ojwang pia alikuwa weak, mwalimu kapigwa 1 2, kesi kabaki. Wewe ulikuwa yani wewe ulikuwa unachukulia kama kitu normal tu, nimshike nimgonge kidogo na arudi Homa Bay, mwanaume katoka. Wewe ndio Ojwang, nimeambiwa nikupige. Walipiga Ojwang na Ojwang hajaishikwa, yani kidogo tu Ojwang alienda hadi hajairudi, na hawatarudi tena. Ni sisi tunatumika vijana. Wani maandamano hao, anakupia 500, anachukua gari yake, bodyguard mwenyako hivi amemweka katikati. Ukienda huku utapigwa bwana, unatoka. Mheshimiwa anapita, anaenda kwa nyumba yake, anachukua TV,
Na wifi.
anachukua mtoto yake na umbwa, anacheza nayo, chukua remote, chiwawa yake yako, mtoto yake, daddy look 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 this one, look this one. Sasa hiyo unakimbia, daddy hatakufa. Anapiga mtoto wake, nyamaza nyamaza nyamaza, anasema basi wajinga wangu wananifanyia kazi vizuri. Kwanza mtu akipigwa sakata anasema ndio, piga, ongeza, 500 yake inafanya kazi. Wanatumika. Wewe unatumika mpaka lini wewe? Utatumika mpaka lini? Ambia mwanasiasa wewe, asubuhi na mapema toa mtoto wako na bibi yako wakae mbele, mimi nifuate. Ama kama sio hivyo, watu sio wajinga. Asanteni sana. Hiyo kitu imetoka simu yangu.
Spika, kwani kuna bunge ingine hapo?